Kama kawaida katika mamlaka yetu tunakuwa tuna mwezi wa 12 tunachukulia ni kama mwezi wa shukrani na furaha kwa walipa kodi.
Mashallah.
Kwa mwezi huu tunakuwa tunapitia walipa kodi wetu kwa ajili ya kuwapa elimu, kuwahamasisha na kuwashukuru kwa kile ambacho wamekichangia kwa mwaka mzima.
Naam.
Kwa sababu bila nyinyi walipa kodi ZRA hakuna kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo yale michango yenu sisi tunayathamini na yanatusaidia katika serikali kuu katika kutengeneza mabarabara na vitu vingine vya miundombinu yote ambayo yanatusaidia pia katika sekta za afya na sekta nyingine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tumekuja kwanza kukusikiliza kama kuna changamoto yoyote ambayo unaipata, unaweza ukaisema kwetu sisi tukakusaidia, aidha ya mashine au katika ulipaji wako wa kodi.
Sasa
Hizo changamoto ambazo unaweza tukakusikiliza.
kwa sasa hivi alhamdulillah nashukuru kwa hilo, kwa sababu mwanzo tulisema changamoto kwa tukiipata ni ule msongamano, kwa tukija pale mtu atakuja siku ya kwanza, ya pili, bado hajapata huduma kutoka ule msongamano mwingi.
Huduma.
Lakini baada ya kuwekwa hiki kinachoendelea cha huu mfumo wa ZRAS, tumeufurahia kwa sababu unakuwa mwenyewe uko huku, wakati ukishakuwa na uko free katika shughuli zako, umemaliza pirika, unaingia kwenye mfumo, unalipa, unaenda kuchukua risiti yako au unajitolea risiti yako.
ZRA.
Kwa hiyo kile tumekifurahia kiasi fulani. Cha kwanza.
Kuna changamoto yoyote kwenye mashine?
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni ile na ile imeondoka kwa sasa.
Sasa
Nashukuru. Kwa changamoto nyingine ni changamoto za kibiashara, ni za kawaida, manake tutasema ni changamoto za kawaida tu za biashara.
kuna changamoto yoyote katika mashine yetu ya POS ya kutolea risiti?
Kwa mashine kwa sasa ziko sawa. Mwanzo tu pale mwanzo ukianza ilikuwa bado, kwa sababu wengi si waelewa wa hili, na kitu kikiingia kipya inabidi mpaka kwanza ufahamishwe, utulie. Lakini baada ya kupata elimu ya kutosha kutoka ZRB kwa matumizi ya hii, alhamdulillah tunaenda vizuri.
Sawa. Yeah.
Itokezee tu sometime network, tunajua tatizo la network linaweza katokezea baadhi ya wakati, sio kila muda. Unaweza kukaa sometime pengine umekaa unaandika, lakini hali ya hewa au network ikapotea, lakini si aghlabu sana, yani ni mara moja moja sana. Mwanzo ilikuwa sana, lakini sasa hivi ndio imepotea. Sasa hivi imekuwa kidogo, alhamdulillah ipo vizuri.
Sawa, una maoni yoyote labda katika kuanza mwaka mpya unaoanza?
Maoni kwa mwaka mpya unaoanza, kila tukiboreshewa hizi huduma za kwa mtu manake aweze kufanya mwenyewe,
Automation.
tunazifurahia zaidi kuliko manake mtu kupoteza ule muda wa kwenda kule kukaa foleni au kufanya mambo mengine.
Ndio.
Kwamba ule muda ambao alikuwa anaenda kukaa foleni kule anaufanyia mambo mengine, anamalizia huku huku nyumbani. Kwa hiyo kila ikiboreshwa ile tunapata, manake tunakuwa tupo tunapata kufanya shughuli zetu kwa utulivu.
Sasa.
Maana unakuwa unaanza kujifikiria, mwezi umeingia kuanzia tarehe mosi, unaanza kupanga siku. Siku gani ndo nipate muda niende ZRB, angalau watu watakuwa washapungua. Unaona kitu kama hicho.
Ndio.
Lakini sasa hivi kile huwezi kunani tena ukasema siku fulani, mwenyewe unaweka nani zako, tarehe mosi imefika, mwenyewe unatuma, inajibiwa, unaletewa control number, unalipa, huna stress.
Sawa, tunakushukuru sana Sheikh Hamidi kwa sababu katika lengo letu moja la ZRA ni kuwashajihisha walipa kodi kulipa kodi kwa hiari.
Asante sana, inshallah. Naam.
Tunaita voluntary compliance, kulipa kodi kwa hiari.
Asante sana.
Kwa hiyo tunakushukuru katika mwaka mzima wa kujitolea kwetu sie, kile kidogo ambacho umekitoa, ile kodi yako ambayo umeilipa tunaithamini na tunaijali.
Asante sana. Inshallah. Naam. Asante sana. Asante sana.
Asante.